Ukiangalia lengo la uzalishaji kwa mwaka huu, tulikuwa tunalenga kuzalisha tani zaidi ya 555,000 na mahitaji ni tani takriban kama 520,000. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kama tungeenda vizuri mwaka huu tusingekuwa tuna haja ya kuagiza sukari kutoka nje ya nchi, si ndio? Tungekuwa tuna kiasi kidogo cha ziada, tusingekuwa tuna haja ya kuagiza sukari kutoka nje ya nchi. Na hii inatokana na juhudi kubwa ambayo imekwisha kufanyika mpaka sasa hivi kwenye uwekezaji mpya, lakini kwa maana ya kupanua mashamba, lakini kwenye kupanua viwanda vilivyopo, lakini viwanda vipya vile vile ambavyo vimeingia kwenye uzalishaji kwenye tasnia hii ya sukari. Lakini kwa bahati mbaya katika msimu huu tumekuwa na changamoto ya hali ya hewa. Tumekumbana na mvua kubwa ambazo zinaitwa El Nino, kama ambavyo mmekuwa mkisikia kwenye vyombo vya habari. Mvua hizi zimeathiri miundombinu mbalimbali, zimeleta mafuriko na athari zingine katika maeneo mengine ya nchi. Lakini sio hilo tu, sisi katika tasnia yetu ya sukari tumeathirika kwa maana ya mvua hizo zimeathiri mfumo wa uzalishaji wa sukari kwa kiasi kikubwa. Kama mnavyofahamu, miwa ni zao linalopenda sana maji. Yaani miwa inafanya vizuri kama inapata maji ya kutosha, lakini haistahimili maji yanapozidi kiasi. Kwa mfano maji ya kutuama, miwa haivumilii maji ya kutuama, haiwezi kustawi kama inavyokuwa mpunga. Miwa ikinyonya maji mengi sana, kiwango cha sukari kinapungua. Hata ukikata mua ambao uko kwenye sehemu kavu na mua ambao umeota kwenye maji mengi, uking'ata utagundua kwamba ile kuna tofauti kubwa sana ya ladha ya sukari. Ule ambao umetoka kwenye eneo kavu utakuwa na sukari nyingi kuliko ule ambao umetoka kwenye maji mengi. Sasa ni katika mazingira hayo hayo, mashamba ya miwa katika nchi hii yako bonde la Kilombero, bonde la huku Mtibwa, Kulazi, mashamba yote yako kwenye bonde yale. Ukienda Kagera ni hivyo hivyo, ukienda TPC ni hivyo hivyo. Kwa mvua hizi zilizonyesha mwezi wa 11 na 12 na mwezi huu wa kwanza zilileta athari kwenye maeneo yafuatayo. Moja, miwa ilipata maji mengi sana kwa sababu mashamba yalijaa maji, kitu ambacho kilisababisha miwa hiyo iwe na sukari kidogo, kiasi kwamba ukiivuna hata ukienda kuisaga hutapata sukari nyingi kama ambavyo unatarajia kuipata katika hali ya kawaida. Lakini pili, baada ya mashamba kuwa yamepata maji mengi, shughuli za uvunaji ziliathirika kwa kiasi kikubwa. Unapokuwa na shamba ambalo limejaa maji, huwezi kuingiza zile mashine ambazo zinasaidia kwa ajili ya uvunaji. Kuna zile mashine za kubeba miwa iliyovunwa kupakia kwenye malori, lakini huwezi kuingiza magari kwenda kusomba ile miwa kutoka kwenye mashamba kwa sababu ya hali ya shamba zilivyo kutokana na maji mengi. Lakini miundombinu ya mabarabara na yenyewe imeathirika kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo hata ukisema uingize watu wavune, wasombe ile miwa watoe nje ya shamba, bado ufanisi ule unakuwa ni mdogo sana. Huwezi kupata miwa ambayo itaweza kuendesha kiwanda kwa masaa 24 kama ilivyokuwaga katika hali ya kawaida. Kwa hiyo utakuwa unaendesha kiwanda masaa machache, masaa 8, masaa 10, inabidi uzime, usubiri labda masaa labda 18, watu wahangaike kuvuna kidogo kidogo kwa alafu isombwe tena iletwe kiwandani. Kwa hiyo hii yote ilitupata katika kipindi cha mwezi wa 11 na 12, na viwanda vililazimika kusimama uzalishaji wake. Kwa hiyo tukawa tunaendelea kutumia kiasi cha sukari ambacho kilikuwepo kwenye maghala na kile ambacho kilikuwa kwenye mzunguko wakati huo.